Juu ya tukio kubwa kabisa ambalo tunatarajia kulifanya ndani ya mwaka huu. Kama ilivyo kawaida yetu, Al-Hikma Foundation hatunaga dogo, na tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwafikisha kila mwaka, kwa kutusaidia, kutuhifadhi na kutulinda, lakini pia kutujalia kuyaendea ya kwetu kama anavyopenda yeye na tunavyotarajia sisi. Kuna msemo unasema coming soon, maana yake ni yale mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu barani Afrika na duniani kote kwa ujumla. Mwaka huu 2025 rasmi yatatimiza miaka 25. Vijana wa Kiislamu wanamsemo, wanasema miaka 25 ndio umri wa kuoa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndoa yake ya kwanza alioa akiwa na miaka 25. Hivyo basi Al-Hikma Foundation katika kuliendea tukio hilo ambalo ni adhimu, adimu na muhimu, tukio la kipekee kabisa katika ulimwengu huu, Al-Hikma Foundation inatambua ya kuwa imetimiza miaka 25 umri aliyouolea au umri aliyooa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo basi tumebakisha miezi miwili, maandalizi kwa taufiki ya Allah kwa asilimia zaidi ya 80 yamekamilika na mambo yanakwenda vizuri kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah mwenyewe anashuhudia yaliyomo ndani ya nyoyo zetu kwamba sisi tuko serious na tunafanya kwa ajili yake, wala hatufanyi kwa ajili ya dunia au kutafuta chochote. Na tunaamini siku zote ukimkusudia Allah, ukatakasa nia yako na ukawa una ikhlas kwenye kuyaendea ya Mungu, Mungu hawezi kukutupa mkono na atakushika mkono. Mashindano yetu mwaka huu yatakuwa insha arrahman alladhi allama alquran tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka huu 2025 ndani ya uwanja wa Mkapa. Tunatumia fursa hii pia kuishukuru serikali kuu, lakini pia Wizara ya Michezo kwa kutuunga mkono zaidi ya miaka 11 tunatumia viwanja hivyo, na alhamdulillah kila kitu kimekwenda sawa na kibali kimekwisha toka na ruhusa ya kutumia uwanja wa Mkapa umekwisha toka, bimaana tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka huu 2025. Kwa hivyo niwaambie Waislamu na Watanzania wakae mkao wa kula, kwa kuwa tunatimiza miaka 25, robo karne, umri aliyooa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi nitumie moja ya slogan ya mlezi wetu katika walezi wakuu wa taasisi hii Dr. Hussein Ali Mwinyi, yajayo yanafurahisha. Mpenzi mtazamaji na ndugu zangu waandishi wa habari, baada ya kusema hayo pia niwaambie tuna uzinduzi ambao insha Allah ni uzinduzi mkubwa utakaofanyika mwezi ujao. Mwezi ujao, mwezi wa pili, tuna uzinduzi, na waandishi wa habari nyote mliotuitikia, tunaomba pia mtuitikie katika uzinduzi huo. Tarehe ya uzinduzi, muda, siku, ndani ya mwezi huu ujao wa pili tutawaambia mara baada ya kumaliza press hii. Baada ya kusema hayo, kabla ya kufunga, niwaambie Watanzania tayari tumekwisha ingia ndani ya mwaka 2025, na Watanzania wote tunafahamu na walimwengu pia wanafahamu kwamba mwaka 2025 ndio mwaka wa uchaguzi katika nchi yetu. Tathmini yaonyesha Tathmini yaonyesha nchi nyingi za Afrika zinaanza kutetereka kidogo kiamani katika kipindi cha uchaguzi. Watanzania, Al-Hikma Foundation tunawaomba chonde chonde, tunawaasa, tunawanasihi, uchaguzi huu unaokuja pia usiwe sababu ya kuteteresha na kutetemesha na kuhatarisha amani na usalama ambao Mungu wetu, Mola wetu, Muumba wetu na mlezi wetu ametutunuku kwa miaka zaidi ya 60. Waswahili wana msemo, usiache mbachao kwa msala upitao. Na hapa nakusudia mbachao ni amani, ni haki, ni maelewano, umoja wa kitaifa, na msala upitao ni uchaguzi. Ni jambo ambalo linakuja kila baada ya miaka 5, lisituharibie. Amani ni kitu muhimu sana. Bila ya amani mfanya biashara hawezi kufanya biashara. Bila ya amani hata mcha Mungu hawezi kumwabudu Mola wake. Bila ya amani hata waandishi msingetoka makwenu mkaenda kuripoti matukio mbali mbali. Baada ya kusema hayo, nimalizie niseme tuna kila sababu wa Tanzania kuendelea kuliombea taifa letu. Na kuliombea taifa ni jambo la wajibu, wala sio jambo la kujipendekeza, kwa sababu sisi ni miongoni mwa wanaoishi katika taifa. Taifa likipasuka, taifa likiharibika, amani ikitoweka, hii inakula kwetu. Hawa wakubwa, hawa wanasiasa, Mungu aepushe nchi hii ikiharibika.